Khalifa mtukufu anasema alizidi kumnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ambaye alisema kwamba si kila mtu ana uwezo wa kutoa nukta zote na maana zote za Qur'an tukufu, bali ni wale ambao ni wapokeaji wa wahi wa Mwenyezi Mungu na wale ambao wamepewa uwezo maalum na Mwenyezi Mungu, ambaye anaweza kufikia maana za ndani kabisa za Qur'an tukufu na kuzitumia kwa nyakati za sasa. Hivyo basi, wale miongoni mwa wateule wa Mwenyezi Mungu ambao juu yao hakika za Qur'an tukufu zinaendelea kufunguliwa, wanapaswa kuangaliwa ili kupata ufahamu bora na sahihi zaidi wa Qur'an tukufu.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kwanza kabisa tupaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo tumekutana hapa kwa ajili ya kukumbushana yaliyo mema na kukatazana yaliyo maovu. Ningependa kusoma hotuba inayohusiana na mwongozo mkuu, faida na fadhila zisizo na mwisho za Qur'an tukufu na mtazamo wa Masihi aliyeahidiwa. Eneza mafundisho hayo duniani. Khalifa mtukufu alisema kwamba atawasilisha nukuu za Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ambamo anazungumzia umuhimu na adhama za Qur'an tukufu, mafundisho yanayojumuisha mambo yote. Khalifa mtukufu alimnukuu Masihi aliyeahidiwa ambaye alisema kwamba mafundisho ya Qur'an tukufu ni kamili na hakuna ukweli wowote ambao haufikii imeenezwa katika Qur'an tukufu. Khalifa mtukufu anasema alizidi kumnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ambaye alisema kwamba si kila mtu ana uwezo wa kutoa nukta zote na maana zote za Qur'an tukufu, bali ni wale ambao ni wapokeaji wa wahi wa Mwenyezi Mungu na wale ambao wamepewa uwezo maalum na Mwenyezi Mungu, ambaye anaweza kufikia maana za ndani kabisa za Qur'an tukufu na kuzitumia kwa nyakati za sasa. Hivyo basi, wale miongoni mwa wateule wa Mwenyezi Mungu ambao juu yao hakika za Qur'an tukufu zinaendelea kufunguliwa, wanapaswa kuangaliwa ili kupata ufahamu bora na sahihi zaidi wa Qur'an tukufu. Njia tatu za mwongozo wa wanadamu. Khalifa mtukufu aliendelea kumnukuu Masihi aliyeahidiwa ambaye alieleza kwamba maneno ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia hutoa ufahamu na maelezo zaidi ya Qur'an tukufu. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusema chochote ambacho kilikuwa kinyume na Qur'an tukufu. Khalifa mtukufu alimnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salam ambaye alisema kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ametoa mambo matatu kwa ajili ya mwongozo wa wanadamu. Ya kwanza ni Qur'an. Qur'an tukufu inafundisha daraja tukufu na la juu la Mwenyezi Mungu, na pia inasuluhisha masuala mbalimbali kama vile yale mabishano kati ya Wayahudi na Wakristo na kufafanua dhana potofu ya Yesu alayhi salatu wasalam. Kufa kifo cha laana msalabani. Qur'an tukufu inaondoa vipengele vyote kumshirikisha Mungu. Qur'an tukufu inafungua njia za wokovu. Mafanikio yote ya wokovu unategemea Qur'an tukufu, huku kuna haja ya kiroho ambayo haiwezi kupatikana katika Qur'an tukufu. Hakuna kitabu chini ya mbingu isipokuwa Qur'an tukufu ambacho kinaweza kutoa njia ya mwongozo. Khalifa mtukufu alimnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ambaye alisema kwamba Mungu amefanya neema kubwa juu yetu kwa kututumia Qur'an tukufu. Lau kuwa Qur'an tukufu ingeteremshwa kwa Wakristo wasingeipotea. Kwa hivyo lazima tushukuru kwa neema hii kubwa na baraka ambayo tumepewa, ni njia kuu ya kutuokoa. Khalifa mtukufu Atba alisema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba siku hizi Wakristo wengi zaidi wanaacha Ukristo kwa sababu hawawezi kupata kuridhika kwenye mambo ya kiroho. Inasikitisha kwamba baadhi ya Waislamu wanapuuza Qur'an tukufu licha ya kuwa na mwongozo wa mwisho wa kiroho. Khalifa mtukufu Atba amemnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ambaye alisema kwamba ikiwa mtu atafuata amri za Qur'an tukufu na kuishi maisha yake ipasavyo, basi Qur'an tukufu inaweza kumwezesha kufuata njia za mitume. Mwanzoni tu Qur'an tukufu inafundisha dua: utuongoze kwenye njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Wale walioneemeshwa ni manabii, maswadiki wa kweli, mashahidi na watu wema. Hivyo basi ni lazima mtu asiache Qur'an tukufu, kwani inatafuta kuwapa baraka zile zile ambazo iliwapa wale waliokuwa kabla yetu. Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alieleza zaidi kwamba njia ya pili ya mwongozo ni sunna, matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya tatu ni hadithi. Kupata heshima kupitia Qur'an tukufu. Khalifa mtukufu Atba alimnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ambaye alisema kwamba wale wanaoiheshimu Qur'an wataheshimiwa mbinguni. Qur'an tukufu isiachwe kama kitu kilicho sahaulika, kwani mafanikio yetu ya mwisho yamo ndani yake. Hakuna kitabu kwenye uso wa dunia kwa ajili ya wanadamu isipokuwa Qur'an tukufu. Hivyo basi mtu anapaswa kushikamana nayo ili siku ya Kiyama ahesabiwe miongoni mwa waliopata wokovu. Qur'an tukufu inawezesha mtu kupambana na ukatili wowote. Khalifa mtukufu Akbar alisema kwamba mfano huu ulioonyeshwa hivi majuzi na ndugu zetu waliouawa kishahidi huko Burkina Faso. Khalifa mtukufu Akbar alimnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam ambaye alisema kwamba mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mihuri wa manabii na Qur'an tukufu ni muhuri wa vitabu vyote. Mungu bado anazungumzia na milango ya wahi bado iko wazi, na huu wenyewe ni uthibitisho mkubwa wa ukweli wa Qur'an tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inashangaza kwamba baadhi ya Waislamu wanadhani kwamba licha ya kukanyaga njia ya wale waliopewa baraka, lakini wanaamini kwamba hakuna yeyote kati ya umma wa Kiislamu ambaye kwa hakika anaweza kufikia daraja la watu hao. Hata hivyo, kwa nini Mungu afundishe dua hii ikiwa Haikuwezekana kufikia cheo hicho. Kwa hakika inaweza kupatikana, na hili ndio lengo hasa la Uislamu na Qur'an. Ni Waislamu wa Ahmadiyya wanaoshikilia sana imani kwamba Mungu yu hai na bado anazungumzia alivyofanya hapo awali, na huu ndio ujumbe unaotoka kueneza. Kwa hayo machache ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atubariki na atupe afya njema. Allahumma amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadillahi rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru yadhkurukum wa ud'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.